Jina James Rweyemamu, ni mkazi wa Mwananchi, kata ya Mahina. Lakini kwa ombi langu serikali ingeongeza siku, alafu wakaweka na matangazo kwa wenye viti wa mitaa, wakabandika matangazo kwenye maofisi yao, au wakatoa magari ya kuzunguka kama hapa mjini wanazunguka wanatangaza huduma hii ya kushughulikiwa kwa ajili ya kupata hati miliki. Kwa kweli ndani wamenihudumia vizuri, wanafanya kazi vizuri, wametuhudumia vizuri, alafu gharama sizo kama zile walizokuwa wametuambia mwanzoni. Tukienda jiji wanasema tulipe, mimi walikuwa wameniambia nilipe 158,000, lakini leo hapa baada ya kunishughulikia na wakanipa na watu wa kufika kwenye kiwanja changu, wameniandikia nilipe 56,300.
Binafsi ninayo furaha kubwa sana kupata hiyo hatimiliki ya kiwanja changu. Hatimaye leo nimefanikisha kuipata. Nachukua ndani ya miezi kama 8 au 9 hivi. Itakuwa imenisaidia hata changamoto za huko kijijini kwetu, au kukuwa na changamoto kubwa hususan mambo ya nani mipaka na nini. Sasa hivi kutakuwa hakuna shida yoyote. Kwa ujumla huduma sio mbaya, ni nzuri. Sio vijiji wenzangu nawaambia waendelee kufuatilia hizi hatimiliki, sababu zinaweza kusaidia wakati mwingine kwa baadaye swala la migogoro ya ardhi.
Kwa ujumla tangu zoezi hili limeanza mpaka sasa hivi tumetoa hati 1085. Wakati tunaanza tulikuwa na hati 1800, zaidi ya 1800 kwenye masijala yetu ambazo zilikuwa hazijachukuliwa, na taarifa niliyo nayo sasa zimechukuliwa hati 1085. Lakini pia kama mkoa tumegundua tunapowasikiliza wananchi kuhusiana na migogoro ya ardhi, ipo ambayo ni upimaji haukukamilika. Wizara yetu iliingia kwenye makubaliano na kama serikali ilishirikiana pia na makampuni binafsi kwenye kukamilisha upimaji kwenye maeneo mbalimbali. Yapo maeneo, iko mitaa ambayo upimaji ule shirikishi bado haujakamilishwa ipasavyo, lakini tayari Wizara ya Ardhi imeshatoa maelekezo ya kwamba tuunde vikosi kazi ndani ya mkoa, na tayari tumeshaunda vikosi kazi ambavyo tunatarajia ndani ya mwaka huu wa fedha tutakapokamilisha huu mzunguko wa kliniki kwenye halmashauri zetu za mikoa yote, tutaanza sasa ili zoezi la kukwamua ule upimaji shirikishi uliokwama kwenye mitaa ya watu maeneo mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kila mwananchi wa mkoa wa Mwanza mwenye eneo, mwenye kiwanja, mwenye nyumba anakuwa na nyaraka halali ya umiliki wa kiwanja ambayo ni hati. Na kikubwa zaidi, kama wizara tunatamani kila mwananchi eneo lake lipangwe, lipimwe na amilikishwe. Tunaamini hiyo ndio njia bora ya kutatua migogoro ya ardhi. Ili migogoro isiendelee, ili kero zisiendelee, maeneo haya ya wananchi yanatakiwa yapangwe vizuri, yapimwe, yamilikishwe. Kwa hivyo tunaendelea kuwapatia hati wale ambao maeneo yao yalishapimwa na utaratibu ni mzuri na hakuna urasimu. Tuna baadhi ya watu ambao bado wanalalamika kwamba hawako tayari kuja kwenye ofisi zetu, wakifikiri utaratibu bado ni kama zamani miaka ile ambapo ilikuwa ni shida sana kupata hati. Lakini kama ambavyo mmejionea hapa, tunapokaa kwenye hizi kliniki tuna wataalamu wa sekta zote, kuanzia mipango miji, upimaji na ramani, maafisa ardhi, wasajili na viongozi wote tunakuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha hizo